Mpendwa mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, karibu katika fundisho juu ya Bikira Maria kutolewa hekaluni inayoadhimishwa kila Novemba 21. Kadiri ya mapokeo matakatifu, asili ya kutolewa hekaluni Bikira Maria ilikuwa kwa namna hii, kama ilivyokuwa kwa Hana mama wa Samueli aliyeomba kupata mtoto na kwamba akimpata atamleta kwa Mungu. Rejea kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza hadi ya pili. Ndivyo ilivyokuwa kwa watakatifu Yoakimu na Ana, wazazi wa Maria Mtakatifu. Yaani walisali kwa Mungu ili wapate mtoto na kuweka nadhiri kwamba akizaliwa watamtoa kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya huduma kwa ajili ya Mungu. Bikira Maria akiwa na miaka 3, wazazi wake walimpeleka hekaluni kutimiza nadhiri yao, na siku hiyo ilipofika alipelekwa nao. Ndugu na wanawali waliimba na kushangilia. Rejea Zaburi ya 45 aya ya 14 hadi ya 15 na Zaburi ya 119 aya ya 120 hadi ya 134. Zaburi hizi zinaitwa zaburi za kupanda kwa Bwana. Walipofika walipokelewa na kuhani mkuu na kumtolea mtoto wao kwa Mungu. Kutoka zamani mwa karne za mwanzoni za Ukristo, kumbukumbu hii au sikukuu hii iliadhimishwa, na kadiri ya mapokeo wa Kristo wa Palestina wanasema Mtakatifu Elena, mama wa mfalme Konstantini, alijenga kanisa kwa heshima ya kutolewa hekaluni Bikira Maria Mtakatifu. Pia ni katika karne ya 4 Mtakatifu Gregori wa Nisa alitaja sikukuu hii. Pia katika karne ya 8 watakatifu Germanus na Tarsius, mapatriarki wa Konstantinopoli, walitoa mahubiri juu ya sikukuu hii ya Bikira Maria Mtakatifu kutolewa hekaluni. Adhimisho hili lilipata hadhi kwanza katika kanisa la Mashariki na kuanza kuadhimishwa tangu karne ya 4, ambalo iliendana sambamba na kutabaruku bazilika ya Mtakatifu Maria iliyojengwa kwenye utawala wa Justiniani wa kwanza karibu na masalia ya hekalu ya Yerusalemu mwaka 543. Mnamo mwaka 1143 kwenye utawala wa Emanueli ilitolewa amri kuwa siku hii iwe ni siku ya kuheshimiwa kama sikukuu nyingine, na ilipaswa kuheshimiwa kwa kanisa la Mashariki na kanisa la Magharibi kama Bikira Maria aliyetolewa hekaluni. Kanisa la Magharibi linalofuata riti ya Kiroma inakumbuka rasmi na lianza kukumbuka rasmi katika karne ya 16, na mnamo mwaka 1372 Papa Gregory wa 11 aliruhusu kuadhimishwa kwa sikukuu hii na kwa mara ya kwanza katika mahakama ya Kirumi huko Avignon. Lakini Papa Pius wa tano katika kupunguza sikukuu katika liturujia, sikukuu hii iliondolewa. Lakini mwaka wa 1585 Papa Sixtus wa tano alirudisha tena, na hasa katika sala ya Kirumi. Ndugu zangu, kanisa linapotafakari juu ya Bikira Maria Mtakatifu kutolewa hekaluni, inazidi zaidi kutafakari juu ya ukuu wa mama yetu Bikira Maria kubali kutii mpango wa Mungu. Heri walisikia neno la Mungu na kulishika. Luka, Injili ya Luka sura ya 11 aya 28. Ni katika huyu binti mdogo anaandaliwa kuwa hekalu la mwana wa Mungu. Pia katika sikukuu hii ya kutolewa Bikira Maria Mtakatifu hekaluni, kanisa linazidi kutukumbusha juu ya yafuatayo. Mosi, baraka kwa mwanadamu, ukombozi na ahadi ya kuja kwake Masia Bwana wetu Yesu Kristo. Pili, umuhimu wa kujitoa na kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu na kuwa tayari kufanya kazi ya Mungu. Tangu tulipobatizwa tunawekwa wakfu kwa Mungu na kuimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara ili kufanya kazi ya Mungu. Tatu, kuwa na kiu ya kuwa watakatifu. Iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 48.
Hii itawezekana zaidi sisi kushirikiana na neema za kimungu kama alivyofanya mama yetu Bikira Maria aliyetolewa hekaluni. Nne, wazazi kuwa tayari kuwaleta watoto na kubatizwa wakiwa bado wadogo na kupokea sakramenti ya ubatizo. Hii itawasaidia kuwa na ulinzi wa Mwenyezi Mungu na si pia kutegemea mazindiko na ushirikina. Pia hii ni fursa kwa wazazi kuwatoa watoto wao kwa Mungu kuja kuwatumikia kama mapadre, kutumikia Mungu kama mapadre na watawa. Mwisho, tuendelee kuwaombea wale walioitika wito wa upadre, wale ambao wataendelea kuitika katika wito wa upadre, wadumu waaminifu katika miito yao, na hasa maaskofu, mapadre na mashemasi na watawa, kwa kuwekwa wakfu na kwa nadhiri zao, wazidi kujitoa bila woga kuendeleza kazi ya ukombozi kama Bikira Maria Mtakatifu aliyetolewa hekaluni. Tumsifu Yesu Kristo.